Nasaha 24 TV.
Na tupo katika mwezi wa Ramadhani na mashindano yamefanyika katika mwezi wa Ramadhani. Hivyo vyote hivi vinatujenga sisi Waislamu tuwe tayari kuyaelekea anayoyasema Mwenyezi Mungu na aliyetuelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwashukuru sana pia walimu kwa jitihada kubwa za kuwasimamia vijana wetu waliotusomea Qur'ani, na hii ni kushajiisha wengine ambao hawajapata fursa ya kukaa katika sehemu hiyo. Kufundisha watoto ni kuisaidia serikali upande mwingine kuwaepusha watoto na majanga ambayo serikali inaingia gharama kubwa kwa ajili ya kuyazuia majanga hayo. Mwenyezi Mungu atuafikishe kila la kheri. Kwa hayo machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nashukuru sana. Huyo ni mwenyekiti wa Umoja wa Maimamu Sheikh Taha Muhammad Malia, ndivyo alivyohitimisha hotuba yake fupi. Tunashukuru. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi hii kwa ridhaa yako niweze kumkaribisha mwenyekiti wa Umoja wa Maimamu aweze kuja kutoa speech yake fupi. Karibu sana Sheikh Idi Tua, tafadhali. Sasa podium ya kwako biikhtisar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kutekeleza jambo hili kwa salama na amani. Ndugu mgeni rasmi, shekhe wetu, kiongozi wetu, meya wetu na mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Mbeya, Shekhe Dur, shekhe wetu Shekhe Msafiri Ayas Muhammad Njalambaha, meza kuu, wageni waalikwa wote, vijana wetu ambao leo mmetufanya tuwepo hapa. Kwa ufupi kabisa, kwanza nitoe shukurani kubwa sana kwa wote ambao tumeweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine katika jambo letu hili. Lau kama si ushirikiano ambao mmeutoa, tusingeweza kufanikisha jambo hili. Lakini miongoni mwa ambao wametupa ushirikiano mkubwa ulio mzuri ni kiongozi wetu, meya wetu. Tunakushukuru sana kwa kampani yako, kwa ushirikiano wako na ushauri. Mwenyezi Mungu akuweke na akupe afya njema, akuondolee kila aina ya shari. Lakini shekhe wetu pia vile vile.
Na tunapofanya jitihada kwa jitihada ya kuisimamia Qur'ani, ni kwamba tunafanya jitihada kwa ajili ya vizazi vyetu, kwa sababu Qur'ani ndiyo kitu ambacho kikubwa chenye kuweza kufanya maadili yakawa mazuri na mema kwa jamii na kwa vijana wetu. Chukue pia fursa hii kuwashukuru sana sana wale wote ambao wamefadhili mashindano haya ya leo na mashindano yaliyopita, yao ya Ittihad Mamas, yao ya walimu wa madaris. Tunawashukuru sana sana, na Mwenyezi Mungu awape kila baraka, awafanyie wepesi mambo yao. Mwishoni mwa mwezi huu sote tunajua kuna ibada ya zaka, zakatul fitri. Ni zaka kama ilivyokuwa zaka nyingine. Kwa maana hiyo ni kitu cha faradhi, ni kitu cha lazima. Zakatul fitri tutoe, na zakatul fitri kwa mujibu wa Baraza la Mashehe mkoa wa Mbeya limetoa hesabu kwamba thamani ya zile kilo 2.5 za mchele ni shilingi 6,000.
Lakini wanarai sana ahkam, kwa sababu Qur'an kama unaisoma bila kurai ahkam, bila kuchunga ahkam, ladha ya Qur'an inakuwa haipo. Ladha ya Qur'ani kubwa na kwenye kuchunga idgham, ukachunga iqlab, ukachunga idhhar, ukachunga ikhfa, Ukachunga zile mada zote, mada ardhi sukun, mada munfasil, kwamba nchi yetu ya Tanzania imekuwa na nchi ya amani, na amani hii inalelewa na viongozi wetu wa juu akiwemo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye sisi tunatakiwa bado tuendelee kumuombea dua Mwenyezi Mungu ampe afya njema, Mwenyezi Mungu ampe busara, Mwenyezi Mungu amjalie hikma katika kuiongoza nchi yetu kufikia pale ambapo Watanzania tunatamani nchi yetu ifike. Ni ushukuru uongozi wa BAKWATA chini ya Sheikh Ayasi Msafiri Njalambaha kwa kazi kubwa ambayo Sheikh amekuwa anaifanya. Nyinyi ni mashahidi. Mbeya hatukuwa tunakaa pamoja. Mbeya tulikuwa na mifarakano mingi hapa na pale, lakini alhamdulillah rabbil alamin, baada ya Mwenyezi Mungu kutuletea kiongozi huyu kijana mahiri, shupavu, msomi, ameweza kutuunganisha. Leo taasisi zote tuko pamoja, na ukiangalia hata kwenye baraza la mashehe kila taasisi imeingiza mjumbe kule. Mimi niko kule mjumbe toka Dhinurain, Sheikh Idi Tua toka Umoja wa Maimamu kule yuko mjumbe, na wengi wengi wameingia katika kuliongoza hili jahazi la mkoa wetu. Kwa kweli Sheikh Msafiri, Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu, akupe hikma na busara, lakini akupe umri wenye baraka, wenye kheri, kuweza kusukuma gurudumu hili na jahazi hili la kuongoza mkoa wetu wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya tuna mambo mengi. Mkoa wa Mbeya tuna maneno mengi. Mkoa wa Mbeya tuna visingizio vingi. Lakini Sheikh umeweza yote haya kuyavumilia na kufanya mkoa huu kwa Waislamu kuwa wamoja, kushikamana. Hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu akulipe kheri nyingi na akupe umri ambao tunakuhitaji bado, umri wenye kheri na baraka. Lakini vile vile niwapongeze wasaidizi wako, kadhi wa mkoa pamoja na katibu wako, wamekuwa washauri wako wazuri kwako, kama vile ambavyo mimi nimekuwa na mshauri mzuri Sheikh Ibrahim Bombo, na wewe umekuwa na washauri wazuri Sheikh Hassan Barazi, Sheikh Abbas Mshauri, pamoja na masheikh zako wa wilaya. Naamini mnakuwa mnafanya kazi ya pamoja, kazi nzuri, kazi iliyotukuka. Mwenyezi Mungu akulipeni nyote kwa kazi kubwa ambayo mnakuwa mnaifanya. Ndugu zangu maustadhi wetu, niwapongeze. Haya mashindano ya Qur'an tumeyaona, na mimi nimejaliwa kidogo kuijua jua Qur'an, nasikiliza wanaposoma hapo. Kwa kweli inafurahisha, watoto wana rahi ya ahkam, watoto wanasoma vizuri Qur'an, sauti nzuri, lakini wana rahi sana ahkam, kwa sababu Qur'an kama unaisoma bila kurai ahkam, bila kuchunga ahkam, ladha ya Qur'an inakuwa haipo. Ladha ya Qur'ani kubwa na kwenye kuchunga idgham, ukachunga iqlab, ukachunga idhhar, ukachunga ikhfa, ukachunga zile mada zote, mada ardhi sukun, mada munfasil. Alhamdulillah, wa maustadhi niwapongezeni sana, na ninakuombeni Mungu awatie nguvu katika hili na mlisimamie vizuri, na jaza yenu kwa Mwenyezi Mungu haitakosekana. Mmeona leo mdau hapa tayari, ile si yeye, Mwenyezi Mungu kamtuma aje akafanya jambo hapa, ameshalifanya jambo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapitia jambo lake kwa mtu yoyote. Kwa hiyo leo Mwenyezi Mungu ameamua kulipitisha jambo lake kwa Sheikh Adam Safari kwa ajili yenu maustadhi. Kwa hiyo msife moyo, muendelee na kazi hii. Lakini ndugu yangu Sheikh wa mkoa, mimi nikupongeze, lakini nikushauri jambo moja. Jambo ambalo umelisema hapa ni la hakika, ni jambo la maana kabisa, kwamba mashindano yakiwa mengi na ndio mji unachangamka. Leo tungekuwa tunashindanisha watoto toka juzu ya kwanza mpaka juzu ya 15, hata tungekaa siku mbili hapa pasingetosha. Mimi niwaombe sasa Sheikh, mjipange vizuri, mgawanye hizi juzuu. Juzuu ya kwanza na ya pili wazisimamie taasisi fulani kama ambavyo wamefanya, kwa sababu wale watoto wadogo nao viko wana hamu ya kuona wanasoma mbele za watu wanashindana. Tunawazoesha watoto kwa sababu maadili mazuri yanapatikana ndani ya Qur'an. Leo mtoto ukisema hawa watoto wa chini tuwaache, tuanze tu wale watoto wa juzu 5 juzu ngapi, ile haiba ya Qur'an kwa watoto inatoka. Lakini leo tukiweka juzu ya kwanza na ya pili wakafanya walimu wa madaris kama wao wamefanya, juzu ya 3 mpaka ya 15 wakafanya watu fulani, juzu ya 15 mpaka 30 wakafanya watu fulani. Tayari pale inakuwa kuna chachu ya mashindano, kila mmoja, kila mwanafunzi anajiona kwamba naye ni sehemu ya mashindano. Lakini hatuwezi kukusanya juzu zote 30, tunaweza tunazifanya tu kwa siku moja kwa masaa ya 6 7, Tutakuwa hatutendee haki washiriki.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يعلمون. إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
He created the plants and trees. He created the birds and bees. He created the oceans and seas. Some of his many bounties. He made us on earth trustees.